Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama kawaida yangu niko katika maeneo yangu ya kazi ndani ya mji wa Chake Chake, nipo sokoni ya Afande Hamadi nikiendelea na majukumu yangu ya kazi kama kawaida. Nakumbuka kabla ya uchaguzi nilipita katika eneo hili ili kuzungumzia amani na utulivu katika kisiwa cha Pemba, Zanzibar na Tanzania kwa ujumla. Na kwa kweli haikuwa kazi rahisi kuizungumza amani mpaka watu wakakuelewa, lakini kwa sababu ya imani watu walituelewa. Na miongoni mwa mambo ambayo niliongelea zaidi ni pamoja na faida za kuwa na amani, lakini na madhara yanayopatikana amani ikichafuka. Lakini pia niliongea na wafanyabiashara wa Chake Chake kuizungumzia amani katika vikao mbalimbali. Kulikuwa na changamoto nyingi, watu walikuwa na mihemko na jazba nyingi. Niliulizwa masuala mengi, lakini yote nilijibu kwa kuifagilia amani, kwa sababu ndio maisha ya binadamu. Lakini mwisho wa yote watu walituelewa, na ndio maana hata ukienda kwenye vyombo vya redio, tulipita katika vyombo vya redio mbalimbali, Radio Istikama, ZBC, kuizungumza amani, na wengi ambao walitusikiliza walijua umuhimu wa amani. Kwa hiyo tumeingia katika uchaguzi, tumetoka katika uchaguzi, maisha yanaendelea. Binafsi mimi nawashukuru sana Wazanzibari, Watanzania, Wapemba, wafanyabiashara na watu mbalimbali ambao kila mmoja alijua wajibu wake, alijua umuhimu wake wa kuitunza amani. Sasa maisha kama tulivyosema, baada ya uchaguzi yanaendelea, na haya sasa maisha yanaendelea, harakati zimeendelea kama kawaida. Hawezi ukaamini kama tumefanya uchaguzi juzi, lakini kutokana na watu kwa waelewa sasa wamekomaa katika harakati hizi za kisiasa, maisha yanaendelea, alhamdulillah. Kwa hiyo tutaendelea kupambana na uhalifu ili kuona kwamba sasa embe linakuja sokoni likuwa limeiva. Yaani unakwenda kununua embe, unajua kwamba unanunua embe, sio embe kali, unanunua embe likuwa limeiva na unajua hapa mimi nakula embe. Sasa haya ndio mambo ambayo tunayataka. Mimi naendelea kusema tunashukuru sana kwa niaba ya jeshi la polisi, kwa niaba ya serikali, tunawashukuru sana wananchi kwa kusimamia na kila mmoja kujua wajibu wake katika kuitunza amani ndani ya nchi yetu. Tulisema kwamba amani ikivunjika, amani ikitetereka, kuirejesha amani ni shida, kwa sababu athari za kutokuwepo kwa amani haziji kwa kukosa binadamu tu, lakini hata upotevu wa mali, sawa eh? Na huduma mbalimbali za kijamii zinasita kwa sababu ya nini? Amani. Binadamu anahitaji huduma, binadamu anahitaji utulivu, binadamu anahitaji harakati za maisha ziendelee. Kwa hiyo mimi niseme asanteni sana na washukuru sana, tuendelee kulinda amani, tutoe ushirikiano kwa jeshi letu la polisi ili litupe ushirikiano tuweze kuitunza amani ndani ya nchi yetu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Hongereni sana wafanya biashara, hongereni sana wananchi, hongereni sana wadau wa polisi jamii. Good job.